Haleluya, utaishi ukitazama. Ni habari ya raha, haleluya, utaishi ukitazama. Amenena mwenyewe, haleluya, utaishi ukitazama. Karibu sana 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 mtumishi wa Mungu, tunakukaribisha na tunamshukuru Mungu sana kwa ajili yako. Ni siku nyingine njema ambayo Mungu ameifanya, na sisi tumejawa sana na furaha sisi wa eChurch Global tukikuletea The Secret of Joy, siri ya furaha, sehemu ya pili, na Mungu atakubariki tunavyoendelea. Kwa hiyo tujikumbusha kidogo. Katika sehemu ya kwanza tuliongelea kidogo maana ya furaha, na pia tulisema siri ya kwanza ya kuwa na furaha, siri moja wapo ya kuwa na furaha. Tukasema ukiwa na furaha ni chanzo cha uponyaji, kwamba furaha huponya. Lakini leo nakuletea siri ya pili. Napenda uikumbuke hii siri ya pili. Siri ya pili inasema furaha hutupa nguvu. Yani, the joy gives us strength. Furaha ya Bwana ndiyo nguvu zangu. Furaha ya Bwana hutupa nguvu. Tunasoma katika maandiko matakatifu kitabu cha Nehemia sura ya 8, tutasoma mstari wa 10 hadi wa 11. Nehemia sura ya 8 mstari wa 10 hadi wa 11. Natumaini mnanifuatilia. Biblia inasema, kisha akawaambia, enendeni zenu mle kilichonona na kunywa kilicho kitamu. Tena mpelekeeni sehemu yeye asiyewekewa kitu, maana siku hii ni takatifu kwa Bwana wetu, wala msihuzunike, kwa kuwa furaha ya Bwana ni nguvu zenu. Kwa kuwa furaha ya Bwana ni nguvu zenu. Msihuzunike, kwa kuwa furaha ya Bwana ni nguvu zenu. Katika mazingira ya neno hili, ukianza kusoma mstari wa kwanza, utaona kwamba watu wote walikusanyika katika uwanja mkubwa nje, na walimu pamoja na Walawi walikuja kuwafundisha neno la Mungu, akiwepo Ezra. Walijifunza neno la Mungu, walifundishwa, wakafunuliwa neno la Mungu. Lilielezwa kwa ufasaha sana, wakaelewa. Kila mmoja alielewa neno la Mungu. Tunaona walipoelewa walichomwa mioyo yao, wakaanza kudondoka na machozi. Mstari wa 9 unasema kwamba wakaanza kulia. Wakalia. Tukisoma mstari wa 9, labda turudie kuusoma mstari wa 9 kidogo pale mwisho kwenye mstari wa 9. Siku hii ni takatifu kwa Bwana Mungu wenu, msiomboleze wala msilie. Kwa maana yake kwamba walikuwa wanalia. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo walichomwa mioyo yao, wakaanza kulia. Na hapa Nehemia anatoka anawaambia, msilie, msilie kwa sababu ya kweli, mmeijua kweli na Mungu yu pamoja nanyi. Kwa hiyo si wakati wa huzuni, sio wakati wa kugrieve, ni wakati wa furaha, kwa sababu furaha ya Bwana ni nguvu zenu. Kwa sababu mmeijua kweli na Mungu amekuwa wa kwenu na mmekuwa karibu na Mungu, basi kuanzia sasa furaha ya Bwana ndio chanzo cha nguvu zenu. Mara nyingine tunafikiri kwamba nikipata kitu fulani basi nitakuwa na furaha. Tunasema labda nikinunua gari au nikiwa tajiri au nikipata kitu fulani ambacho sina au nikifungua biashara kubwa au nikifanya kitu fulani ambacho sina, basi nitakuwa tajiri, basi nitakuwa na furaha. Lakini nataka uelewe kwamba wako matajiri wasio na furaha kabisa na wako matajiri wenye furaha. Wako maskini wenye furaha na wasio na furaha. Hatupendi umaskini, lakini nachotaka kusema ni kwamba haitegemei na vitu vya kawaida. Furaha ya Bwana haitegemei hiyo. Waweza kwamba kuna dhoruba au hakuna, furaha ya Bwana inabaki pale pale. Furaha ya Bwana inabaki pale pale. Sio kitu cha kuja na kuondoka ghafla, ni kitu ambacho kinabaki. Kama Yesu Kristo ni Bwana na Mwokozi wa maisha yako, Kama Yesu Kristo yuko ndani ya moyo wako, basi furaha ya Bwana, kwa sababu Yesu ni mtuliza dhoruba. Dhoruba yoyote itakayotokea, utakuwa na utulivu wa kimungu ndani yako. Si umeshawahi kuona watu ambao wakipatwa na jambo dogo wana panic sana, lakini kuna watu wanapatwa na jambo kubwa hata hawapaniki, wametulia tu, kwa sababu Yesu huwa ana tabia ya kutuliza dhoruba. Furaha ya Bwana ni nguvu zetu. Furaha ya Bwana ni nguvu zangu. The joy of the Lord is my strength. Kwa hiyo kama ninaamini kabisa katika umeielewa siri yetu ya pili, furaha huanza alafu nguvu hufuatia, na wala sio kwamba nguvu inaanza alafu furaha. Ni furaha ya Bwana ianze alafu yeye Bwana anatutia nguvu. Ndio tunakuwa na uwezo wa kusema ninayaweza yote katika yeye anitiaye nguvu, kwa sababu yuko ndani yangu, kwa sababu Mungu wetu atatuwezesha kuyashinda yote. Mungu akubariki. Ninaamini umepata kitu katika wiki hii tunapojifunza siri ya furaha. Lakini tunataka tena kutuma furaha mbinguni. Kama ilivyo kawaida, tunajua ya kwamba mbinguni malaika wanafurahi sana mwenye dhambi mmoja anapotubu. Kagua moyo wako, na kama uko tayari kumpa Yesu Kristo kama Bwana, kumpa Yesu Kristo maisha yako na kumkaribisha kama Bwana na Mwokozi wa maisha yako, basi unifuate ninapoomba, uombe pamoja nami. Sema: Mungu Baba, tunakushukuru kwa kumtuma Yesu Kristo akafa msalabani kwa ajili yangu. Nimeamua kuamini kuanzia leo. Nimeamua kuokoka. Asante Yesu kwa wokovu. Amen. Mungu akubariki. Tuonane tena wiki ijayo.